FAROUK KIBET constitutionally is a nobody. Kulingana na katiba hayuko mahali popote, is a nobody. Lakini kwa sababu ya kisiasa, kiongozi yoyote ulimwenguni ambaye hana neno, hana ajenda, hana kitu la kufanya, lazima awe na watu kama FAROUK KIBET. Kwanza, jengo lililobomolewa inamaanisha vizuri sana, hivyo ndo vile mlivyo, na kilichotokea aisishangae kabisa. Hata mwenye aliyejenga hiyo nyumba na mwenyewe, kulingana na mimi, anastahili apewe promotion. Kwa sababu je, mkijua vile mlivyo, hiyo ndio jengo la kwanza kwangu kubomolewa, kutengezwa substandard. Hiyo ndio ya kwanza. Kwa hivyo mambo na jengo na nini, mimi hata sitaki kuongea kwa sababu sina la kuongea. Hivyo ndio vile Kenya ilivyo. Na vile Kenya kama ilivyo, it is your identity. I don't want to talk about that one because it's too cheap. Number two, it is too cheap. Number two, who is FAROUK KIBET? FAROUK KIBET constitutionally is a nobody. Kulingana na katiba, hayuko mahali popote, is a nobody. Lakini kwa sababu ya kisiasa, kiongozi yoyote ulimwenguni ambaye hana neno, hana ajenda, hana kitu la kufanya, lazima awe na watu kama FAROUK KIBET, ili akitaka kufanya kitu kinyume na sheria, badala aendewe mwenyewe anatuma mtu kama FAROUK KIBET. Haya matendo yote yanayofanyika, hizo ni tabia za baba yake, na baba yake mnajua ni nani. Kwa hivyo FAROUK KIBET alitajwa jana katika KTN na Rigathi Gachagua, yeye na Itumbi. Those are the most powerful men in Ruto's kitchen cabinet. Na wataka sema FAROUK KIBET is a co-president. A co-president inamaanisha kama Ruto hayuko, kumbe ule mtu anatuongoza ni FAROUK KIBET. Wakati yote Ruto akitoka State House ama akitoka nje ya nchi, ule anayeongoza ni FAROUK KIBET. Sasa jiulize, ujiulize, ujiulize. Ana rule president, ana rule nchi ya Kenya kama nani? Na kama imefika mahali kama mtu FAROUK KIBET anakuwa co-president, do you have a country to live? And I've been telling you, Mr. President, we lost our status as a Republic of Kenya some 2 years ago. We don't have a country as a republic. What we are having here is a state. A state ni ile nchi ambaye sheria zilitupwa chini ya kitanda, kila mtu anafanya vile anavyotaka. Kwa hivyo FAROUK KIBET, keep it up. Do whatever you want. Hata hiyo Mbadi, mimi nafikiri aliyefanyia Mbadi, kulingana na mimi hajafanyia Mbadi. Kulingana na somo la kifasihi anaambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, hii takataka ulieleza hapa broad based government, this confused broad government, even you are here, you are a nobody. I'm still FAROUK KIBET and I'm still a powerful man, and I can take your cabinet secretary out of my way anytime I like. So the message ile Farouk Mohamed alifanyia Mbadi, kulingana na mimi sio Mbadi, is a message to Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga, think twice. We cautioned you. Na wewe utakipata kila ambacho unataka. So John Mbadi also wewe vile ulifanyiwa. Atatumaje accountant ile muhimu kabisa kule hata Nyanza bwana. John Mbadi anatolewa katika red carpet kabisa, naambiwa pita huko in the broad daylight. Kama Farouk Mohamed anafanya hii vitu, FAROUK KIBET anafanya haya vitu mchana saa 8, je, mangapi anafanya usiku? How many things he doing in the night? So the things Farouk Mohamed is doing in the night is making you the way you are, and we have no country. And pray for this country. And Raila, vuta aerial yako. Kuna mada imeletwa hapa, kuna mama alikufa pale. Na kulingana na mada ambayo imeletwa na Bwana Treasurer, alisema huyu aliyekufa ni alikuwa mfanyikazi. Mamake ni mfanyikazi.
Sasa wewe ukiwa mfanyikazi na unalipwa mshahara, yule aliyekuajiri anastahili kutengezea nyumba? Ama wewe kama ulikuwa mfanyikazi Rigathi Gachagua na unalipwa na unakula mguka unaenda whatsoever, ukakati umekufa huna hata choo, inastahili yule ambaye amekuajiri ndiye alaumiwe? Sasa kuna debate zingine sasa sijui watu na debate nini hapa. I don't know. I don't know. And somebody has courage to tell us here ati Rigathi Gachagua huwa apeanwe. You are not here to be given. Hauko hapa kupatiwa, uko hapa kutafuta. If you want fish and you like fish, I should not be giving you fish. I should be giving you a bat and a hook. You go to fish whenever. It is the same example ile marehemu alikuwa anafanya Mombasa Cement. Kulingana na Mombasa, you mlikuwa mnashangilia, lakini alikuwa analeta umaskini. Because
Professor, there's a question from Natembeya.
from where? From where? Who is Natembeya? This is Natembeya.
Yes.
This one.
Oh. Niko na swali. Mtu unapokuwa mheshimiwa, sometimes umeniajiri, lazima jukumu lako ujue mimi nakaa namna gani. Ah, ngoja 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 ngoja, mimi
Order, order, members, order. Order. Anauliza swali, yeye vile naona ni sawa.
hey, ngoja kwanza.
Proceed, mheshimiwa. Order, endelea kuuliza swali lako.
Kitu ya kwanza, swali yangu kwa mheshimiwa Winrod Mbai.
Sasa tuingie leo.
Winrod Mbai amekuwa bodyguard wa mtu wa nani huyu Alfred Mutua, amekuwa bodyguard wa Alfred Mutua, lakini kulingana na masilahi kutaka kujua huyu mtu mwenye maajiri anakaa kivipi, Mutua alionyesha example ya Mbai mpaka Mbai saini mbunge. Mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa powerful deputy president na ameajiri mtu. Huyu mtu amekaa maisha mabaya, alafu hapa unasema ati alikuwa anamlipa. Inaonekana kulikuwa na shida mahali. Mtu kama Mukhisa Kituyi kwa mfano, penye mimi natoka, Mukhisa Kituyi bodyguard wake kwa mfano, isipokosa hii huyu jamaa saa hii ni bodyguard, ndio anafanya bodyguard, lakini ako na uwezo wa kusimama ubunge, lakini hana interest kulingana na ukikaa na mtu kama wewe umefanikiwa yenyewe. Pia mchenge ainuke, si ati aendelee kuwa namna hivyo, isikuwa namna hivyo.
Thank you. Thank you, thank you, Mheshimiwa Professor. Can you answer that question?
No, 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 no. Yeah.
Professor, can you answer that question? Na uweze kujibu kulingana na ufasaha ili wanabunge wapate kuelimika.
Hiyo Mr. Chairman, mimi siwezi jibu. Hiyo is what we call substandard question. Hata sijui nitaanzia wapi. Ndio unaona wakati ulikuwa unasema natembea, hata nikaenda kutembea nikakaa, kwa sababu nilikuwa najua there is no question.
Mheshimiwa Professor.
Tuseme for example kuna watu wanafanya KP hapa. For example watu wanafanya KP hapa.
Madam Speaker, I'm on my feet, Professor.
Yes.
Professor, you're becoming arrogant. This is a honorable member. Despite of the fact that he doesn't get 3 meals a day, he's a honorable member. So just give him his respect. If you cannot answer that question, it is not a must that you answer. You just ignore and proceed. You don't despise him.
Thank you.
Sasa sijui kati yangu mimi naye sijui nani amemdespise. Umeambiwa huwezi kula chakula tatu kwa siku. Yeye. You've been told by your president you cannot afford 3 meals per day.
Professor, Professor, order.
Sasa nani amedespise mwingine?
Order, Professor. Can you proceed?
So who has despised the other one? Kizungu inanunuliwa, Mr. President. If you don't know English, shut up. Shut up, please. Aliyekudespise ni yule, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu. So Mr. Chairman, namalizia kwa kusema hii bunge imefika mbali. Hebu leta mada ambaye watu wakikaa hapa angalau unakuna kichwa. Si mambo za kawaida vile ni kama kuna wa mtoto aliambia mtu mwingine, unasema urongo mpaka mtoto wa 4 years anasema hii ni scandal. Sasa kuna debate zingine unaona kama mimi, the way they say, si matusi, wanasema profesa mmoja akikaa na wajinga 20 wote ni wajinga 21.
Professor, Professor, Can you summarize, Mheshimiwa Professor?
Na hiyo ni msemo. Hiyo ni msemo. And then wanasema
Professor, you summarize, there's other members here, they want to contribute.
yes. Yes, I'm just summarizing with great respect.
Okay.
I'm saying when one professor sits with the 20 idiots, that is a say. Sio mimi, ni msemo wa Albert Einstein. Akasema when one professor sits with the 20 idiots, there are 21 idiots.
Thank you. Mheshimiwa Professor, unamaanisha ukikaa hapa na watu ambao kumalizia.
I say it is a saying.
Okay.
Nasema ni msemo. Nasema ni msemo, sio mimi.
Asante.
Na wanasema pia maprofesa 20 wakikaa pamoja na mjinga mmoja awe katikati yao, wote ni maprofesa. So thank you, but bring motions zile za mind boggling,
Thank you, Mr. President.
things which you can think. Otherwise you are letting Changamwe Bunge down. We discuss a house. The agenda ni kubomoa nyumba.
Thank you, Mr. Professor. Mr. President.